Ziara ya Rais William Ruto ya ukaguzi na uzinduzi wa miradi ya maendeleo katika kaunti ya Nairobi inaingia siku ya pili leo Jumanne, huku akitarajiwa katika maeneo bunge ya Mathare na Ruaraka. Baadhi ya miradi atakayozindua kwenye ziara hiyo ni pamoja na ujenzi wa bweni la vitanda 800 katika shule ya upili ya St. Teresa Mathare, kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa madarasa 12 katika shule ya msingi ya Mabatini na kukagua ujenzi unaoendelea wa madarasa katika shule ya Mseto ya upili ya Mathare.
Kaka Ken 254.
Kiongozi wa taifa anatarajiwa kuzindua ujenzi wa chuo cha kiufundi cha Mathare TVET na mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu wa Mathare na kisha kukagua ujenzi wa soko la kisasa katika eneo bunge la Ruaraka.
Kaka Ken 254.
Baadaye, Rais Ruto atawahutubia wananchi katika car wash kwenye barabara kuu ya Thika, eneo bunge la Roysambu. Jana Jumatatu, Rais Ruto alizuru eneo la Kamukunji ambako alizindua miradi kadhaa ya maendeleo na pia kutetea ushirikiano wake na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Kulingana na Ruto, ushirikiano huo unalenga kuunganisha Wakenya na kuchangia ukuaji wa kiuchumi wa taifa hili.
Kaka Ken 254.
Na tukiachana na hayo, hebu tuzamie katika habari nyingine. Mahakama ya Marsabit imempata mwanaume mmoja na makosa ya kumiliki risasi kinyume cha sheria na kumhukumu kifungo cha miaka 4 gerezani. Mohamed Mutua Hassan alipatikana na makosa ya kumiliki risasi 4 bila kuwa na kibali cha kumiliki silaha hizo. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkuu wa mahakama ya Marsabit Bin Christine Wekesa. Hata hivyo, mshtakiwa ana siku 14 za kukata rufaa.
Kaka Ken 254.
Upande wa mashtaka uliambia mahakama kuwa mnamo Mei 5 mwaka 2023, Mohamed Mutua Hassan alipatikana na silaha hizo nyumbani kwao katika mtaa wa Wabera mjini Marsabit. Jitetea mshtakiwa alikana mashtaka akisema kuwa silaha hizo hazikupatikana nyumbani kwake ila kwa babake ambaye sasa ni marehemu. Hata hivyo, mahakama ilipuuzilia mbali madai hayo. Vilevile mshtakiwa alitaka mahakama kumsamehe akisema ana watoto wachanga ambao wanamtegemea.